Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Naomba Mungu nitumie, maana mimi ni chombo. Wewe ndio Mungu ulianzisha hili neno na ukaandaa watumishi wako. Baba mtakatifu na Mungu wa uzima, ninapohubiri neno, mkono wako uonekane, ili waliofungwa wapate kufunguliwa, na kila mipango yote ya kishetani na ya kimapepo na isambaratisha katika jina la Yesu. Nakemea kila nguvu za giza katika jina la Yesu, shetani ashindwe, na kila roho inaweza inuka kupinga neno hili ishindwe katika jina la Yesu. Kila udhaifu kwa watu wako wakati wa neno na usingizi wa shetani ukaondoe, kwa sababu hii ni Mungu. Naomba kwamba hili neno liwe la baraka kwa wengi, na waliofungwa wasiamini wapate kufunguliwa na kuamini kwamba wewe ndiyo Kristo. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Tupigie Yesu makofi. Amen. Basi nawakaribisha kutoa kitabu cha Mwanzo sura ya 28 kuanzia mstari wa 10 kuendelea mpaka mwisho wake 22. Nasoma. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. 12 Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Abrahamu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii unayolala nitakupa wewe na uzao wako. 14 Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapo kufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamuka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, ijapokuwa mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisa kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila atakalonipa hakika, kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Amen. Bwana abariki neno lake. Maandiko imesema ni safari Yakobo alianza. Alipofika njiani, giza ikaingia akalala. Alipolala hakulala tu, alichukua jiwe la mahali pale akaliweka kichwa chake kikalalia lile jiwe. Usiku ulipofika aliota ndoto. Hebu niulizie mwenzako, unaotanga usiku?
Na asubuhi huo nakumbuka uliota nini? Mwambie basi ndoto ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye yake hakuota kama anasambuliwa na maadui, lakini alijulizwa siri ya mbinguni. Tupie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alijulizwa siri ya mbinguni na akaambiwa mahali ambao umelala ni mahali pa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika safari, katika kuondoka kwake alimaanisha. Ndio maana tumekuja na sisi tubarikiwe. Sababu pia yeye kama angetoka angebarikiwa, lakini alitoka akamaanisha mahali ambapo anaenda Mungu yuko mbele anamuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mahali alifika alilala usingizi. Mungu akanena na yeye akampa ngazi. Na katika ile ngazi maandiko imesema ni malaika walikuwa wanapanda na kushuka. Na wakampa siri ya mbinguni. Wakamwambia mahali umelala ni mahali pa baraka, na kule unaenda nitakulinda, sitakupungukia. Akamwambia atabarikiwa kusini, kaskazini na uliza mwenzako umelala. Mwambie basi alibarikiwa pande zote nne. Bwana Yesu asifiwe. Naye alipotoka katika ndoto, maandiko imesema akamwambia Mungu, kama umenionyesha baraka hizi mahali nitaenda, mimi sitakusahau. Mimi sitakusahau. Kwa nini alionyesha hata msahau? Maandiko imesema lile jiwe alilisimamisha. Sasa hakuacha vile lilikuwa, maana amenenewa, akasimamisha lile jiwe likasimama. Akamwaga mafuta mahali pale, akageuza jina la mahali pale lilipokuwa linaitwa Luzu, sasa likaitwa Betheli. Akasema mahali hapa nimemwona Bwana. Haleluya. Hapa nabii umeona kitu? Yakobo yeye aliona kitu? Alipoona alifanya nini? Biblia imesema akasimamisha lile jiwe akalimwagia mafuta. Akasema mahali hapa nimeonana na nani? Na Mungu. Na mahali pale maandiko imesema akaweka pia nadiri. Nadiri. Najua wengi ukatanganya ukasema mtoto wangu ukipita mtihani takupeleka Mombasa tua. Sijui kama ulimuenjoy na sijui kama ulimpeleka. Alafu ingine ukasema unajua watapita tu, sijui kama utamfikiza huko vile ulisema. Alafu ukasema hapa katika nabii nikibarikiwa. Hiyo ingine ni ujichasie, ni wewe ulisema. Hukutimiza na mwaka inaisha. Si ni kweli? Naenda pole pole uelewe. Tuelezane vizuri, si ndio? Unaonaje hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye Biblia imesema akaweka nadiri. Nadiri ni same thing na covenant, agano. Akaweka akasema, Mungu, haya mambo yote umenionyesha, nikienda salama, nirudi salama, nipate chakula nile na nguo nifae, na nifike ndani ya nyumba ya baba yangu nikiwa salama, ili jiwe nimesimamisha. Si unaelewa hapo nimepiga break. Ili jiwe nimesimamisha. Ili jiwe nimesimamisha. Itakuwa nyumba ya nani? Itakuwa ni nyumba ya Mungu. Maana yake atajenga pale kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ametamkiwa baraka. Kasema nikienda kwa hayo mambo yote umesema, ikitimia yote, niende nirudi katika mahali hapa. Mahali pametisa, hapa ni mlango wa wapi? Wa mbinguni. Nitajenga kanisa, itakuwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila sehemu utakaponipa, kila sehemu utakaponipa nitakutolea. Si Mungu nisaidia kumaliza hiyo ndio tusaidiane. Na kila sehemu utakaponipa nitakutolea nini? Ni mimi ama ni maandiko? Ni maandiko. Ulifanya hivyo ni Disemba.
Wiki ya kwanza tuende tufunge mwaka. Tuko katika kipindi tunaita lala salama, ama kwa wale wa kupiga mpira injury time. Ni maandiko. Injury time, kipindi cha lala salama. Itategemea vile utamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Itategemea vile utamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa swali, kwa nini wengine hawapati? Kwa maana walisema nitafanya, hawakufanya. Lakini yeye akaweka ahadi ili kwamba asije akasahau, ili kwamba mahali pale ameona Mungu. Wengine wanasema ukinibariki na kazi nitasomesha watu, lakini nikiangalia hivi hata school fees ulipi, na uko kazi si ati ulisimamishwa. Na wewe uliweka hadi ukasema nikienda nikiombewa na yale mafuta yakinigusa nitapata kazi. Hebu nione wale waliguswa na mafuta wakapata kazi. Si mnaona ni wengi. Tupie Yesu makofi. Sababu ni mafuta. Si ni mafuta? Ni ya mboga ama ni halisi? Ilikuwa ni gani? Hii ya upakwe ndiyo ilikupa hiyo baraka. Lakini naona mlisahau. Unajua ukweli ni mzuri. Naona kama mligeuka mahali mkasahau. Lakini Yakobo alisema uniongoze nifike salama nirudi. Sasa nataka tuelezane hapa. Si tulianza Januari? Wewe hujaongozwa? Wewe hujaongozwa? Ni Yakobo tu aliongozwa? Hata wewe umeongozwa kutoka Januari mpaka leo. Ni Mungu, sio wewe. Si akili yako, sio masomo, ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tumefika leo sio kwa ujanja, ni kwa neema ya Mungu. Ametuwezesha, ametubeba na mkononi mwake tumekuwa salama mpaka leo. Na huyo Mungu ambaye ametufikisha leo ndiye atatufikisha Januari 2026. Wale waliyesema hutafika kule hautamaliza, kama unamwamini Mungu. Maandiko inasema Zaburi 125 kwamba wale wamemwamini Mungu wamezungukwa kama mlima wa Yerusalemu. Wamezungukwa. Mbea mwenzako umezungukwa na Mungu kama mlima wa Yerusalemu. Watatupa misale haitakufikia, maana Mungu anakulinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watatupa misale haitafika kwako. Tumebakiza sasa wiki chache tufuke mwaka. Umbali Mungu ametutoa, tunashukuru leo, maana hii leo ni Thanksgiving hapa kwetu Nabii Powerful Christian Church. Ambia mwenzako na kukumbusha tu kwamba leo ni Thanksgiving Day, siku ya kushukuru Mungu, siku pia ya kushukuru jirani. Si mmekaa vizuri na jirani? Uweze kumshukuru kama ana unga ya ngano, utakula peke yako? Na tunaenda pande hiyo ya harufu ya 25. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Yakobo aliweka ahadi akatimiza. Alitimiza ahadi. Lakini wewe hujatimiza. Lazima utubu ndio umalize salama. Ambia mwenzako lazima utubu ndio umalize salama. Mwambie mahali uliweka ahadi na hukukamilisha, lazima utubu na ukamilishe ahadi ndio ubarikiwe. Tupie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ndoto kama unaota na hujaielewa, uje nikueleze. Usiamuse jirani, maana utakosa njia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alinenewa direct Kuonyesha kuna uhusiano wa karibu walikuwa na Yakobo na Mungu, maana alinenewa maneno ya baraka na Mungu alimsindania. Kuna ahadi nyingi zimetolewa lakini zikapotelea njiani. Mtumishi, niombee, nikakumwagia hapa mafuta. Ulipofika ng'ambo, wengine wamefunga simu, wengine hata wanatutusi sisi watumishi, wanatuma tu message, halafu wanangoja wabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hizi vita sio vyetu. Maandiko yanasema mwenye kupigana ni Mungu. Yeye ndiye alianza hii kazi, yeye ndiye atakamilisha. Na ole wake aletaye hiyo vita, maana kuna siku ataanguka hatasimama. Maandiko yanasema mwenye haki ataanguka mara 7 na atasimama tena. Lakini yule asiye mwenye haki, yeye ataanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nilijifunza kidogo asubuhi leo. Nilikuwa na shughuli mingi mingi, nikasema wacha niende nioshe gari ndio niende kanisa, maana sikupata nafasi jana na juzi. Nilipofika kwa car wash, kuna ofisa mtu mkubwa wa serikali, askari. Kuna siku tulikutana hapa tukachuana chuana. Aliponiona hivi alisimama, akanisalimia hivi, akaniambia, mtumishi wa Mungu, umekuja kuosewa gari, nimefurahi kukuona, naomba unisalimie. Si wewe unaletanga tu ama ikwangi hivi? Unajua yeye alipata baraka ya asubuhi na akafurahi, akaniambia, hey, leo tumekutana na ni Sunday, siku njema kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ikwangi nini? Kawaida. Kwa hivyo hata usipe namna gani, hata uwe na mali namna gani, ukimdharau mtumishi wa Mungu utaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mwenye mamlaka ni mwenye mamlaka, usidanganywe na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yakobo si alinyenyekea, akasema, Mungu, nashukuru nimeona ndoto na mahali hapa nimesikia pametisa, nguvu zako ziko mahali hapa, ukinilinda nikienda nikirudi, nitakujengea madhabahu. Sasa wewe nikikwambia tunachenga, unafikiria ninataka pesa? Mimi nimebarikiwa. Ni vile nataka mimi na wewe tusikane. Ni vile nataka mimi na wewe tusikane. Hata sisi tujenge hekalu la Mungu. Kama utaki, utakaa tu. Sisi wale tunajua mahali tumetoka, tutachenga. Na tutachenga. Wewe utapai kando kando ukisema tulichenga, tulichenga. Unajua hata wale hawachengi wanapiganga kelele tulichenga. Hiyo mchango ilifaulu. Wewe ulitoa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiona mtu ameshindwa, anatuma watoto aenda msikize. Sini leo anasema nini? Kwani hapa ni barasa ya chief? Bwana Yesu asifiwe. Ati unatumana leo useme wewe ndio usikie chifu anasema nini? Hata chifu akijua si atatuma askari yake wakusike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawaonya wale watoto mnatumwa ni wawili, mmoja ni kijana, mwingine ni msichana. Unasikiza nini hapa? Hapa ni mambo ya roho, utaelewa nini? Enda umwambie nimekukataza. Na mapigo ikicha itakuja kwako na uweze kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka iko hapa. Inaachiliwa huko, ndio mnabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo injili hii, yeye Yakobo alinyenyekea akasema anataka baraka, akapewa. Wengi wenu mlipewa mwaka hii ikafika katikati ikakatika. Si ati sijui. Inaweza katika kwa nini? Uliahidi uongo. Tatoa fungu la 10 ama ikutajwa hapa. Nitachenga kanisa, tukitangaza mchango unajificha ficha ndio ipite. Tuonane ile ingine. Unasema ulikuwa busy na ulikuwa umelala kwa nyumba. Macho ya Mungu ni makali, yanamulika huko, yanamulika huko, yanamulika Njenga, yanamulika pipeline. Hata uwe 8 floor huko juu inamulika.
Na unajua utasukizwa kutoka huko usuke chini. Uongelee ukiwa chini. Uulize sini yako wapi aniwekelee mkono. Unajua Bible inasikia network inaanza kupotea, itapotea kabisa. Najaribu kuitafuta hakuna. Biblia imesema vizuri. Yakobo alipoamka aliogopa. Kwa sababu gani? Alisikia uwepo wa Mungu. Si tuliomba asubuhi na nyinyi? Ilikuwa kawaida. Wale mlikuwa asubuhi wakati tuliingia, si tuliomba? Sisi tulibarikiwa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alifanya kazi yake mapema. Hii ni sehemu nyingine tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye alimaanisha na akasema nitabarikiwa, lakini nikirudi nitamjengea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwambia sitakupungukia, sitakuacha, nitakulinda mpaka haya mambo yote yatimie. Sasa kwa nini yako haitimii? Mafuta umetiwa, umefundishwa maombi, umeombewa, uko na mkono wa senior, uko na mafuta ya upako, alafu kunaendaje? Ni maandiko imesema yeye immediate vile alianoint ile mawe, ile mchi iligeuzwa china. Kumaanisha kuna mahali unaweza kaa ukatalie uteseke. Pale kuliitwa Luzu, hiyo Luzu haikuwa ya baraka, ilibidi igeuzwe iitwe Betheli kupitia kwa mafuta na maombi. Mji ule ukabadilishiwa jina, wenyeji sio wao walibadilisha, ni yule Mungu aliandaa akatuma. Na sio kila mahali unaweza amuka useme pande hii tunaweka kanisa. Kanisa sio nyumba yako. Mimi ni nabii, lazima niombe Mungu nimuulize, tunachanga mchango. Hatuwezi enda kutafuta bila pesa, lakini tunataka tukiwa na pesa, unataka hii nyumba yako ijengwe wapi, ili mahali pale tubarikiwe. Kuna mahali unaweza jenga ukauke. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda peke yako utakauka, lakini wakati umemwambia Mungu nitangulie, kama ni mapenzi yako nijenge hapa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mapenzi yako, if it is your will, nijenge kanisa. Hata we Mkristo ambao umeokoka, ukitaka kuhama nyumba kwenda nyingine, wacha kusema tu nimeona sasa rafiki yangu anaishi kona ile, namwambia nitafutie pande hiyo. Nani alisema? Mkienda huko mnaisa wote. Hii nyumba ingine umetoka au kuwa na madeni, lakini hii nyumba ingine umeingia immediately, unaambiwa lipa deposit, lipa rent yenyewe. Kuanzia hapa madeni inaanza. Ndoto mbaya zinaingia. Hata panya kengine kanajifanya kanaingia. Wewe usijiulize hapa juu kwa hiyo ghorofa panya imetoka wapi? Uone hiyo panya wewe? Hapa juu. Si hapa wewe, hatuna ghorofa hapa. Ujiulize hii panya inanihangaisha. Ni panya ya kawaida. Ama usiku nikilala inaninyoa nywele imetumwa. Ni roho ya monitoring. Na mbona kule nilitoka nilikuwa kwa ghorofa bado, lakini hapa juu sikuona panya. Hii kapanya kanatoka wapi? Jirani anakuambia, "Ai, wewe unaota, sijawahi kuona mimi hapa juu." Jichunguze. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujatoka mahali kwenda mahali pengine, fikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine niliombea pale, hakuwa na madaraka na amefanya miaka 18 years. Nikamwambia sasa wewe ulinaswa, lakini wacha nikuwekea mkono. Alisikia simu zinaanza kuingia baada ya mkono na hii mafuta. Simu zinaanza kuingia, Madaraka yako ya mwaka fulani mbona iko hapa hukupata? Anaenda anapewa. Aniambia huu ni mwaka wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kukakaa anaitiwa wengine. Sasa bibi yake akamwambia Mose, mahali umefika na hii madaraka yote, kanisa Sio kwa kijiji tena. Twende Nairobi. Mahali iko parking, unaingia wanasema mdosi mkubwa ameingia. Narudia hiyo, ukitoka hapa leo upate kuelewa. Si ati tumeshindwa hata sisi kutoka hapa. Ni Mungu alisema kanisa lake likae hapa mpaka wakati anataka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na madaraka. Nikamwambia kuna kifungo mbele inahitaji mafuta ya Mungu ya upako. Nikamwombea, ilikuja double double. Na alikuwa ananiletea hapa na naiwekea mkono tena. Ndiye anaenda kusonewa hapa. Alikuwa askari. Baadaye bibi akamgeuza. Anamwambia sasa, gari kubwa namna hii taingiaje kwa kijiji? Nataka uelewe. Yakobo, maandiko imesema alipata neema akiwa msituni, mahali alikuwa amelala. Lakini aliposimama akasema nitairudisha hapa, maana hapa ndio nimeipata. Sasa kama unaitarau ya hapa, unatarau mkono wa hapa, mbele ni kubaya. Maana kule tauni hatusemi pia hakuna kanisa iko, lakini neema ile ya hapa ndiye imekufanya umeenda huko, wala hawajui umetoka wapi. Mnielewa vizuri. Sasa wengine mambo ikiwa ngumu wanaanza kusema wamerogwa. Si kurogwa, si kurogwa. Rudi Beteli. Si kurogwa, rudi Beteli. Ambia mwenzako hivi. Si kurogwa. Rudi Beteli. Beteli ni hapa. Amen. Yeye mahali alibarikiwa sio nchi yake. Maandiko inasema alikuwa anasafiri. Akasafiri, giza likaingia, akalala. Mungu akanena na yeye. Akamwambia baraka nimekuwekea, siko hapo mahali umelala. Na yeye aliposimama akamimina mafuta kuonyesha dalili ya kwamba narudisha mkono, maana leo nimenenewa baraka. Nimenenewa baraka. Nimenenewa baraka. Wewe ule aliyekutoa nyumbani ulikuwa hujui hata kushika mswaki wa meno vizuri. Akakufundisha hapa tauni, ukiamuka unaosha meno. Hapa tunapiga deki ndio duster. Ukitaka kutembea nyumba ni nyingi hapa zinafanana, unaweza si kwa mkono lakini nitakuonyesha pole pole. Ulipojua mji ukageuka ukampiga vita, lakini nitamwombea atasimama, maana yeye ndiye amekufanya uoneka. Nataka ujifunze kitu hapa. Kwa nini alisimamisha lile jiwe akaacha kama limesimama? Kumaanisha hakuharibu mahali alitamkiwa baraka, mahali alikaribishwa hakuharibu. Ukikaa kwa ploti, hata kama unataka kuhama, usianze kuongea vibaya mpaka unatusi kiateka, unatusi hata jirani, nimekuachia hiyo ploti yenu kwanza ni ya nini nini, na si umekulia hapo, si umekaa hapo, ondoka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sema, hata usiongee kitu, wewe toka polepole ndio mbele ubarikiwe. Yule aliyemnenea hapa hatujaambiwa aliambia jirani, yeye aliongea direct akaambia Mungu, ninashukuru na haya mambo yote umeninenea, nikienda nikirudi salama nitashukuru, nitakuchengea madhabahu na kila sehemu utakalonipa nitakutolea sehemu ya 10. Watu wa Mungu, mlipotelea wapi? Alafu kidogo kidogo unageuka, naanza kusema hiyo sine siku hizi, sine ni mbaya, hata hiyo kwaya ni mbaya, hata hiyo mama askofu ni mbaya, hata huyo Esther ni mbaya, hata mzee kanisa mbaya. Tuambie basi mzuri ni nani? Hatuwezi kuwa wabaya wakati tumekubariki. Mungu atageuza basi hiyo baraka, utakula fumbi. Maandiko ndiyo yamesema. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akaomba baraka akasema, nikienda nikirudi nitakumbuka Mungu.
Kukumbuka Mungu ni kukumbuka na baba na mama aliyekuonyesha njia ukafika hapo. Hata huyu Yakobo hajafika hapo peke yake, ana baba mahali wa kiroho amemfundisha, ukiona hivi unafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hata Samueli akiitwa alikuwa anaambia Elikana, nimeitwa. Namwambia ni mtoto, laleni. Samueli anarudi anamwambia Eli, ninaitwa. Anamwambia lala. Mara ya tatu akasema, hii sauti si ya mwanadamu, ni sauti ya Mungu. Sasa Eli ambaye ni Elikana akamwambia Samueli, ukiitwa sasa useme niko hapa Mungu. Amen. Akamfundisha. Wakati aliitika akanenewa baraka. Tupe Yesu makofi. Uweze kufika mahali umefika bila mafundisho na bila maombi. Si uchawi, bali ni nini? Ambia mwenzako si uchawi. Mwambie tena si uchawi. Mwambie tena si uchawi. Ni maombi. Ndiye imetufikisha hapa leo Disemba 7. Na haya maombi ndio yatatufikisha kule mbele. Na wale wanapigana na sisi, Mungu ameanza vita kupigana nao. Na wataondoka mapema. Sisi tutaendelea. Amen. Tutaendelea. Haleluya. Tutaendelea. Aliambiwa, imagine, atabaliwa yaani kila mahali anaenda yeye ni mrithi. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe hujui unaweza fungua duka kwenu, anko anakopa, kaseni anakopa, ule mlicheza naye mpira anakopa, ule mlicheza naye anakopa, kitabu yote imejaa madeni. Mwingine anasema bro, tuonana jioni, anakopa. Mwisho utafunga. Kuna roho imekunasa hapo. Lakini ukienda mbele, mafanikio yako mbele katika jina la Yesu. Unajua hata kuna sura unaweza someza mtoto aanguke na ilikuwa asianguke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikikutia hii mafuta ya leo, Mungu akuondolee kiambasi. Ile kiambasi Waisraeli waliondolewa ndio waliona mateso imekwisha. Na wewe ise katika jina la Yesu. Na ahadi uliyoweka uombe msamaha, mwambie Mungu kweli hapa sikutimiza, naomba msamaha. Ndio tuweze kuendelea mbele katika jina la Yesu. Ndio Mungu akulinde kusoto, kulia, mbele, nyuma, akulinde na maadui vile maandiko imesema. Ile ndoto yake ilikuwa ya baraka. Kuna ndoto ingine Mungu anaweza kukutayarisha, akikupa ndoto unajua hii ni ya vita. Kuna kitu mbele si kizuri. Lakini kama umeshinda kwa fitina, utaonyeshwa fitina tu. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Mhubiri, ndoto zingine zinakuja kwa sababu ya shughuli nyingi za mchana. Shughuli ni gani? Mchana umeshinda kwa shughuli ya fitina, alafu nangoja upate ndoto njema, itoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama ungepatana na jirani, msome maandiko, muimbe nyimbo, mumtukuze Mungu, mungebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wanaungana pamoja, wanaanza kuongea vibaya kuhusu ya watumishi wale wawekea nini mkono, watafaulu wapi? Bwana Yesu asifiwe. Soma maandiko vizuri. Gehazi aliambiwa yule mtu anayeitwa Naaman amepona, lakini sadaka yake Mungu amekataa. Wacha aende sababu amepo. Gehazi naye kakajificha, akaendea sadaka. Kakasema, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Ngai amenituma. Umetumwa na mtumishi eh? Ule mtu hakukumbuka mtumishi, mbona akatae? Akubali kama nimeenda. Akachukua, anarudi kwa mtumishi, anamwambia, mtumishi anamuuliza ulikuwa wapi? Anasema nimekuwa tu hapa nyuma.
Wajanja ni wengi hata hapa. Uliza mwenzako, wewe ni mjanja? Tukikutuma ununue kama hii ya madhabahu hapa, utaongeza kitu juu? Ama itafika hapa ikiwa hivi? Bei nikipima nione iko direct mpaka mahali umenunua. Hapa kamerudisha sauti chini mzee. Baraka hivyo ndivyo zinapotea. Kitu ya madhabahu ni ya madhabahu. Gehazi anaulizwa, anadanganya mtumishi. Anamwambia nilikuwa hapa, akamwambia roho yangu haikuenda pamoja na wewe. Ile ugonjwa ilikuwa na Naamani ikurudie. Kwa hivyo leo kuna wengine wako na laana ya watumishi, lakini wamegeuza hiyo laana ya watumishi, wanasema wamerogwa. Hawajui mahali walitukana watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Watasimamaje? Watabarikiwa aje? Bwana Yesu asifiwe. Watapata ndoto nzuri wapi? Lazima mambo hayo yageuzwe, kama vile mji wa Luzu uligeuzwa ukaitwa Betheli, watu wakabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mahali unaweza lala unasikia mwili ni kama ulifanya kazi ya mjengo, ulikuwa unabeba 9. Wale mafundi mnaelewa 9. Lakini kuna mahali ingine ukikaa unasikia mwili iko free, kumaanisha kule Mungu amekataa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mahali utakaa ubarikiwe. Sio kila kanisa utaenda ubarikiwe. Mungu anajua madhabahu iliyo yake. Mungu wa mbinguni anajua madhabahu iliyo yake yenye baraka. Na ndio maana alimnenea Yakobo akamwambia, hapo umebarikiwa. Na yeye akafunguliwa macho akasema, hapa ni mlango wa mbinguni, hapa kuna 9, inafaa ijengwe nini? Kanisa. Maana roho iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Mimi nataka nikuombee leo. Kama wewe umeamini, Mungu akukumbuke. Usimalize mwaka na mateso. Usianze Januari na Disemba na mateso na madeni. Tuombe Mungu asimamize mambo mengine mapema katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Yakobo, nitakulinda mpaka yote yatimie. Kwa hivyo aliongea ukweli. Alipoona Yakobo pia amemaanisha, alimwambia nitakulinda mpaka mambo yote yatimie. Naye akasema, ukinilinda mahali niendapo njiani, Mungu nilinde. Si kawaida. Umeenda Mombasa Road mwaka umeisha, umeenda kazi, naenda na kurudi, unavuka barabara. Wengine walivuka wakakanyagwa na gari. Na si ati walifunjika mguu, walikufa. Lakini wewe uko salama. Umemletea Mungu nini leo? Maana wewe uko salama. Uko kufa wewe, uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Niliwaambia hapa wakati mimi nilipata ajali, nilisimama nikashukuru Mungu. Nilipoona nimetoka hapa ndani ya hiyo gari, gari imeisha kabisa. Nilisimama nikashukuru Mungu nikamwambia, najua kazi yako bado, ndio maana umeniacha niwe hai. Kwa hivyo kule mbele nitahubiri no matter what, na lazima shetani atatii. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka yule aliyeniangalia aliuliza, kuna watu wametoka hapa. Nikamwambia mimi ndio nilikuwa dereva. Sikukuwaruhusu hata kukuwaruswa, maana kazi bado. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue niko na familia, shetani ni mjanja. Tuko na mke wangu hapo, tuko na mtoto wetu mdogo hapo, lakini sote tukatoka wasima wasima kwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa na lengo na wewe, hata waroge usiku, hata waroge mchana, hata waroge asubuhi, hautaondoka mapema. Mungu atakutetea, Mungu atakusimamia. Hata kama utapita katikati ya miiba na moto, hautaondoka mpaka yatimie, mpaka baraka za Mungu utasiona kwa macho yako, na utasema ni kweli kufika hapa Hii kazi imekuwa ya vita, lakini Mungu alikuwa ananiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi unaweza pita mahali mpaka useme Mungu wako anaona hii. Hiyo ilikuwa maandalizi. Ndio maana maandiko inasema Ayubu akapitia mambo magumu, lakini Mungu ni mwenye rehema. Mungu hakumwacha, alisimama na yeye. Usije ukadanganywa na mtu ukaambiwa baraka iko mahali kwingine. Baraka yako iko hapa. Hata uende kusini, hata uende wapi, kupona utaponea hapa, kubarikiwa utabarikiwa hapa, kuinuliwa utainuliwa hapa. Mimi nimemuona Mungu. Haleluya. Tulipofika hospitali wanauliza, nyinyi mkapata accident? Tuliwaambia tumepata accident mbaya, gari haiwezi enda tena. Wakasema tutajuaje? Nikamwambia picha ndio hii, mimi mwenyewe nimepiga tena picha. We mwenyewe eh? Kuangalia wanasema vile imeisha hivi tumetoka hapa. Sio kwa ujanja wetu, sio kwa masomo yetu, sio kwa akili yetu. Mungu ndiye alisema tusiondoke, tukae na neno liendelee mbele katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wakaweka mkutano, wakaulizana ile burani imefaulu ama haikufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miaka ile Mungu amenipa, wacha hiyo ajali, ndege nayo nitaendea. Amen. Hapa juu nitapita nikiangalia warogi wote chini. Kwani Mungu tunaomba anakula cabbage? Hakuna. Lazima watangaziwe na waambiwe ukweli. Wewe kama unaenda nyumbani, wacha kukaa kuvaa matambara ati watakuroga kwa sababu unaenda sikukuu. Chapa suti na tai, tena unapita pole pole. Na hata kama hukusoma vizuri, weka kalamu hapa ya red na ya blue. Mbie nimekuja Christmas. Amen. Wanashindwa ni dokita, ni lawyer, ni mwalimu, ni nani huyu amepita? Watabaki na maswali. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni madam, vaa kama madam. Amen. Kiwezekana pitiza miwani kidogo. Kwani kuna ubaya gani? Unapita polepole, wanauliza, tulisikia hiyo boma iko mtu mgonjwa anaenda kuonwa na daktari, iko mtu amepita amevaa miwani. Watajiongereza hiyo kuvaa matambara, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni nguo ya chini, ipeleke kwa dobi, ipigwe pasi pole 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 pole, kwa sababu ni mwaka mzima umesave save pesa. Usiende mguu na wewe unatuaibisha. Hata boda boda. Ah ah. Enda si ni mwaka umeisha. Komboa kagari, lipa pesa kidogo, ambie ni drop nyumbani. Na shopping iko kwa boot. Ukifika pale unaambia toa mzigo chini. Watashindwa umetoka ng'ambo na uko hapa Mukuru. Sasa Mungu akiona hiyo design anasema huyu anataka kuinuliwa. Wacha mwaka mpya ni muinue. Amen. Lakini sasa utaki kutumia vizuri hata hiyo kidogo umepewa. Ipime kidogo. Hiyo haina gharama kubwa. Sababu wanakungoja, wacha kujificha wao. Watajuaje Mungu yuko? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mji waliingia kutafuta mtu wa Mungu, maandiko inasema walitumiwa giza, hawakuona mlango. Walitumiwa giza. Kwa nini hivi hawaoni mlango? Kuanzia leo wachawi wote wasikuone. Waone giza. Wanapokukaribia waone giza. Na hii baraka ya Yakobo hata sisi tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alibarikiwa double double, na sisi tunataka hii baraka katika jina la Yesu. Hata kama shetani hataki, sisi ni wabarikiwa. Haleluya. Ambia mwenzako, nasikia ninaenda mahali, ninaenda kwa kiwango kingine. Mwambie tena, injili kama hii huwezi pata kwingine, utapata hapa tu.
Lakini si ni ukweli? Ya hapa ni kali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hii ya leo ni kali. Hii ya leo ni kali. Wale walisema hautamaliza mwaka wajipange. Wajipange. Wajipange wenyewe. Sisi tutaomba katika jina la Yesu. Na mkitaka kusiwa shetani mjanja, unaona siku kama ya leo ya baraka, anaweza kukuletea kisungusungu, alete dizziness, usikie unataka kulala, ongeza blanketi, ndio usifike hapa. Lakini nashukuru kwa wale mmefika. Tutaita Mungu hapa katika jina la Yesu. Hii neema ni kubwa. Hii neema ni kubwa, itakupeleka mahali. Hii maombi nataka tuiombe iwe na combination mpaka ya Christmas yote. Wale wanakungojea. Jana nikaambia mwingine akienda kwao, akiona mtu analeta chogoo ya bure asikule, itupwe hiyo. Anunue yake ya gharama. Sababu amemtega na hiyo. Imeshatengenezwa tayari, inamngojea. We. Wale wanaokungojea kwa hiyo njia, iwe ni sumu wanywe wenyewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna kipindi niliombea mwingine, nikamwambia unatafutwa na sumu. Na hiyo sumu imepandishwa gari inatoka mbali. Na mwenye kuleta sumu alikuja akakaa mahali, akasema wacha apumzike kidogo, alikunywa mwenyewe. Alikuja kupatikana Kenyatta ali mahututi. Kiatu chokora walienda naye, nguo chokora walienda naye, pagi shopping yote chokora walienda naye. Amepatikana amelala hivi. Huko Uhuru Park amelala hivi. Hakuna nguo. We. Yule anapigana na wewe ataipika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu agusike mkono, kule mbele akuongoze, kule nyuma akulinde, kule upande akulinde, na upande mwingine akulinde. Waliyesema hutafanikiwa, hizi siku zimebaki, baraka yako inakuja. Bwana Yesu ainuliwe. Tunataka tuombe. Waliyefuga nyoka wanakutesa ikufe mapema. Na itabiria na kuilaani hiyo nyoka ikufe katika jina la Yesu. Leo iwezi kusurvive. Mungu amekataa. Mungu amekataa. Wacha nikwambie vile itakufa. Pengine hamjaelewa vile namaanisha. Sio unaona ukiota nyoka inakukimbiza. Hiyo sio nyoka, ni majini wanakutumia. Sasa kuanzia leo tunasimamisha katika jina la Yesu. Tunaomba isimame. Hakuna kukimbizwa na hiyo nyoka na hiyo umbwa. Hakuna kukimbizana. Hizo ndoto mbaya tusimamishe katika jina la Yesu. Ndio tukaribie madhabahu tubarikiwe. Lazima tukate hizo laini za nani? Za ibilisi katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Yakobo akasema, taenda na nirudi na nitatoa shukrani ya kujenga madhabahu. Muntu mmo? Muntu mmo? Muntu mmo? Kujenga madhabahu kanisa peke yake. Akasema nikienda nikirudi, hii mawe nimesimamisha, nitajenga kanisa. Nitajenga kanisa. Kiwa kuna wale wanaeneza fitina juu ya mchango na mambo mengine, mimi nimeamini Mungu amejiandaa, maana ni kazi yake, na atatuma watu wenye nguvu, na mchango tutafanya, shamba tutanunua, kanisa tutajenga, wataipika wenyewe katika jina la Yesu. Neema ya Mungu inatosha. Kuna wale wanaweza kutaka kukuaibisha, lakini wataipika wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini Yakobo akasema atajenga kanisa? Alijua hapo ndiye atabarikiwa, hawezi kutingizwa. Sulemani akasema mimi nimebarikiwa, akajengea Mungu kanisa. Kuna mtu alimtingiza? Alifanikiwa na akabarikiwa, akasahau, akaoa wanawake wengi. Wakasema tutangojea mpaka azeeke tumugeuze, aache Mungu aabudu sanamu.
Kwa hivyo kama umebarikiwa, uko na mpango, ujue utageuzwa. Kwani wazee mnaangalia chini? Si muangalie juu nimalizie ujumbe. Oh. Aligeuzwa. Walimugeuza. Sababu sasa ni mzee akageuzwa. Mtu aliyekuwa anaongea na Mungu akageuzwa. Ndio mnaona mtu ambaye amebarikiwa na hii mafuta awacha kutunza familia yake vizuri, ile baraka inaanza kuhama pole pole, awe ni mama awe ni baba, inaanza kuhama pole pole, mwisho anabaki hana kitu. Lakini nataka nikuombee hii baraka idumu. Ya Abrahamu na Sara ilidumu, ya Joshua na mkeo na wanaye walibarikiwa, hawakupungukiwa kwa sababu walitembea two in one. Sema two. Ala. Hakuna mahali ujanja ujanja iliingia, wakabarikiwa. Na ndio maana walisema in every successful man, behind that man there is a woman. Not all a woman. Kuna yule hard working woman amefanya huyu mzee aonekane. Siku ukiangalia hivi nyuma yangu, si unaona? Alafu mambo inakuwa mosmos. Peke yangu siwezi kufika hapa. Wapi? Mimi nafanya yangu na yeye yake. Hapo inakuwa sasa mambo ni rahisi. Nani alianza? Si ni Joshua? Abrahamu akaanza. Nuhu akajenga safina. Wakati kulinyesha akaficha familia huko. Sasa yako utaficha kwa mpango. Ni maandiko. Nuhu akasema nimeonywa na Mungu. Mtu wa mpango ataongelezwa na Mungu saa ngapi? Yeye alipoongelezwa na Mungu akaambiwa jenga safina nitaleta mvua. Watu wakamuona kama mji. Hata wewe kuna wale wanakuona hivyo. Kuna siku watakuheshimu. Kuna siku wataomba kwako. Kuna siku watakopa kwako. Kuna siku utawapea lifti na watajua Mungu wako ako hai. Haleluya. Watakutafuta Bible, kumbe uko Karen. Kumbe uko Karen. Saa ingine lipa upa hata 500 waambie njia ya Karen lao ndio nirudishe town. Upa haina bei kali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hii maandiko inazungumzia baraka. Inazungumzia kuinuliwa. Inazungumzia ndoto njema. Inazungumzia ahadi na nadiri. Mungu akiweka ahadi si kama mwanadamu, anatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuombee Mungu akupe alama. Alama ya uaminifu. Mahali utaenda ukubalike. Kwa biashara ukubalike. Kwa kazi ukubalike. Mahali unaishi ukubalike. Katika jina la Yesu. Unajua nilihubiri mahali hivyo, huyo mtu nikamwambia baada ya mahubiri akaniambia sasa hiyo injili umehubiri vizuri sana. Lakini mimi nimefungiwa nyumba. Nikamwambia sasa vile nimehubiri hivi unanivunja moyo. Kaniambia si kukuvunja moyo, nasema ile mambo napitia. Nikamwambia wewe unanirudisha nyuma. Nimehubiri nimemaliza na kule mbele. Kwa hiyo ploti unakaa. Nenda huko, Mungu amekutangulia na ataongea na huyo landlord na caretaker na landlord wote. Alipofika huko miezi 4 hakuwa amelipa. Mwenye hiyo ploti alimuita akamwambia sasa vile nimeangalia huyu caretaker kwa hapa amesipa, afanye kazi vizuri. Kwa hivyo ile miezi 4 nimefuta, you are now a new caretaker. Unaona mambo ikageuka, akapewa ufunguo. Na wewe upewe yako katika jina la Yesu. Yako ikuje isichelewe. Haleluya. Alikuwa anaona miezi 4, lakini nikamwambia mbele ya hiyo miezi 4 kuna Mungu na anatazama vile unateseka.
Mungu atakutangulia. Na we Mungu atakutangulia. Yale unaona ni magumu, maana Yakobo alilalia mawe ngumu, hakujua amelalia baraka zake. Mungu akamwambia simama, maana nimeamua kukuinua. Na wewe nakutabiria, ni wakati wa kuinuliwa. Ni wakati wa kuinuliwa. Ni wakati wa kuinuliwa. Utamaliza mwaka na baraka. Haleluya! Tusimame mbele za Bwana. Yule aliye na ufunguo ameshaanza kutembea kati yetu, ili iachilie neema hiyo itembee. Mungu ametumana, amesema lazima tumalize salama, lazima tumalize salama. Haleluya. Bori tasaida rekai baratarabosika Yesu ribagantarabosaya. Baba, we ni Mungu, ukamnenea Yakobo baraka, ukatimiza zote. Baba, wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye huruma, unatembea na wenye haki, unawalinda wenye haki, umewasungua kama mlima Yerusalemu. Zaburi 125. Wewe ni mwenye rehema Baba, wewe ni mwenye huruma. Uhimidiwe Jehova Nisi, Jehova El Shaddai. Safari njema ya Yakobo Baba iligeuka ikawa baraka. Alipotoka Beersheba, Mungu ulimtangulia, na sisi tumetoka kila mmoja kwake, tumefika Baba ndani ya hekalu lako. Tunangojea neema yako, tunangojea baraka zako. Wengi tumetarauliwa, lakini maandiko inasema mwenye kuleta heshima ni wewe, mwenye kuinua ni wewe, mwenye kubariki ni wewe, mwenye kuleta chemichemi na baraka mpya ni wewe, mwenye kuondoa madeni ni wewe, mwenye kuondoa magonjwa ni wewe, mwenye kuondoa udhaifu ni wewe, mwenye kuondoa magonjwa ni wewe. Pori tarabogora nangai ninge Yesu ribagantarabosaya. Walioonewa Baba, walietarauliwa Baba, nimewatabiria heshima, heshima ya kipingu, heshima iwatawale wanapoingia na kutoka. Wabarikiwe, wabarikiwe Jehova, wabarikiwe Mungu wa neema. Oh, ribagantarasaida, wabarikiwe wanapoingia. Kwa hiyo biashara wause, wause katika jina la Yesu, wause Jehova. Oh, ribagantasaida, Baba wause, Baba wafanikiwe. Na wale wameandikwa Baba kazi mbalimbali, fungua wakubwa wao macho waone kazi njema wamefanya, wapewe bonus, wapewe bonus, wapewe bonus. Na wala hawajalipwa deni walipwe Baba, katika jina la Yesu. Geuza mateso yao iwe baraka Rabi, geuza Baba laana iwe baraka Baba, geuza maovu ya Shetani yawe baraka. Yule aliyesema watamaliza mwaka watamaliza katika jina la Yesu. Tutamaliza Baba, na mbele tutaendelea, mbele tutaendelea, na mbele tutaendelea. Oh, ritarabogoria, mbele tutaendelea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maisha ya kung'ang'ana tumekataa Baba, kila maisha ya kung'ang'ana katika jina la Yesu. Roho ya kung'ang'ana na kataa hiyo pepo katika jina la Yesu. Kataa roho ya kung'ang'ana. Mwambie Bwana Yesu, wewe umekataa roho ya kung'ang'ana, umekataa, umekataa. Mwambie umekataa katika jina la Yesu. Mwambie umekataa roho ya kung'ang'ana. Mwambie Bwana Yesu umekataa. Kio iletwa na wachawi, kio iletwa na waganga, kio iletwa na devil worshippers. Mwambie Mungu umekataa, umekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu umekataa, umekataa, umekataa. Mwambie umekataa. Yes, mwambie umekataa, mwambie umekataa. Mwambie Bwana Yesu umekataa roho ya kung'ang'ana, roho ya mateso, roho ya madeni, roho ya ndoto mbaya, roho ya umasikini, roho ya utasa, roho ya kuchelewesha neema na baraka. Mwambie umekataa. Siku hii ya shukurani, hata wewe unataka Kufunguliwa. Yes. Yes. Bolairatin. Yes, Rabi. Mwambie umekataa yale maovu ya Shetani. Umekataa vifungo. Mwambie Bwana umekataa mateso na magonjwa. Magonjwa ya tumbo. Mwambie umekataa. Mwambie umekataa. Mwambie umekataa magonjwa ya tumbo. Umekataa ya mgongo. Mwambie umekataa. Ya miguu umekataa. Katika jina la Yesu. Mwambie umekataa mabaya ya Shetani. Umekataa. Mwambie Bwana Yesu umekataa. Umekataa mabaya. Umekataa majini. Umekataa. Umekataa kifo ya mapema. Mwambie umekataa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho ya struggling, mwambie umekataa. Roho ya kukataliwa, mwambie umekataa. Yes. Yes. Iondolewe. Iondolewe. Hiyo roho mbaya ya kukataliwa, hiyo roho mbaya ya kung'ang'ana, mwambie Bwana Yesu umekataa hiyo roho. Yes. Ndio. Ndio. Mwambie umekataa katika jina la Yesu. Mwambie umekataa. Iondolewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho iliyokufunga kwa ajili ya ndoa, mwambie umekataa. Roho iliyokufunga kwa ajili ya masomo, mwambie umekataa. Shetani ashindwe. Mwambie umekataa. Umekataa katika jina la Yesu. Mwambie umekataa mabaya. Yes. Barata saidarikai. Sante Rabi. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye huruma, watakasa sasa, waandae sasa kwa sababu ya mafuta, mafuta ya upako, mafuta ya shukurani, kukushukuru Mungu kwa umbali Baba, mahali umetufikisha. Tumeona wema wako, tumeona wema wako, tumeona wema Baba, tumeona neema Baba, tumeona ulinzi wako, tumeona ulinzi wako, tumeona uponyaji wako katika ajali Baba, ulituepusha Baba, katika magonjwa Baba, umetuepusha Jehova, katika vita ya Shetani umetuepusha Baba. Kufika hapa Baba imegharimu Jehova mkono wako Rabi, imegharimu mkono wako, imegharimu mkono wako, imegharimu mkono wako, imegharimu mkono wako Baba, imegharimu mkono wako. Haleluya, imegharimu mkono wako. Unastahili Baba, unastahili Jehova Mungu, unastahili Simba wa Yuda, unastahili Mungu wa Yakobo. Haleluya, wastahili Baba, wastahili Jehova, wastahili Mungu wa neema, wastahili Simba wa Yuda, wastahili Mungu wa Yakobo. Ondoa vifungo Baba, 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 ondoa vifungo, ondoa Baba, ondoa vifungo katika jina la Yesu. Ondoa vifungo, ondoa vifungo, ondoa vifungo katika jina la Yesu. Ondoa vifungo. Wale malaika waliesuka Baba kule Betheli walikuwa wanasuka na kupanda Baba, naomba wasuke sasa, naomba wasuke sasa, naomba wasuke sasa, naomba wasuke sasa. Oh, Rita Saida, naomba wasuke sasa, wafungue nyota zote, wafungue baraka zote zilizokuwa zimefungwa, baraka za ndoa, baraka za kazi ya mikono, baraka za Roho Mtakatifu, baraka za ng'ambo, baraka za aina zote. Lalai. Yes Lord. Yes Rabbi. Lelei. Hodi hodi Rabbi. Kiria Raison Rabbi. Pata saida kai. Nenge Yesu Radin. Fungua Baba. Fungua zote sasa. Fungua zote. Baraka zote. Fungua sasa. Fungua ya kazi. Ndio, ndio, ndio. Fungua. Fungua ya kazi. Fungua ya ndoa. Fungua ya ng'ambo. Fungua ya masomo. Fungua zote. Fungua ya mafanikio. Fungua ya mafanikio. Fungua ya mafanikio katika jina la Yesu. Fungua ya mafanikio katika jina la Yesu. Ya mafanikio. Kiria Laison. Kiria Laison. Parairatin. Yes Rabbi. Parata sedar kai. Nenge Yesu radin. Borairatin. Lelei. Lelei. Lelei Baba. Fungua neema ya mafanikio. Ya mafanikio.
Nataka uombe hivyo, fungua neema ya mafanikio, ya mafanikio, ya mafanikio. Balai tena, kila mafanikio yako iliyokuwa imefungwa, naomba ifunguliwe, naomba ifunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Parata saidarakai ninge Yesu rogoi nangai rigaita saidarakai checking radin kiria laison kiria laison pabaribai ratini control kiria laison kiria laison kiria laison lotogolagai paraita saidarakai borotorogo nangai lago ratinigi lele ya mafanikio pabarabe kila mafanikio ilifungwa, naomba leo ifunguliwe, ifunguliwe. Hiyo pepo mbaya inazuia mafanikio mbele yako, na iamuliza katika jina la Yesu, na iamuliza hiyo pepo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho gani wewe unazuia mafanikio? Hauna mamlaka, hauna mamlaka tena, na kuamuru, hauna mamlaka juu yao. Wewe inayezuia mafanikio na kukemea katika jina la Yesu. Ondoka juu yao, ondoka juu yao katika jina la Yesu. Ondoka juu yao katika jina la Yesu. Ondoka juu yao na kuamuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bye. Fungua mafanikio. Yes Lord. Parata saida kaira din. Kiria laison. Hiyo roho ya mafanikio ndiye nataka mafuta sasa. Yes, nitolee hii. Kila roho iliyofunga mafanikio Bwana anataka kuiondoa. Viongozi na wanakwaya wote watangulia. Hiyo lazima leo itaenda. Yes. Baba, wewe ni Mungu. Katika kanisa hii ni kisima kisafi. Wale wameamini lazima wafanikiwe. Wengine walifungiwa mafanikio ya ndoa, mafanikio kuinuliwa kazini, mafanikio ya ng'ambo na baraka zingine. Kupitia kwa hii mafuta sasa leo ya shukrani, uwape neema mpya kwa sababu yeye ni Mungu. Uwape neema mpya kila mafanikio yao Setani alikatalia, leo ifunguliwe. Kila mafanikio yao iliyekataliwa na Ibilisi leo irejeshwe. Wamalize mwaka na mafanikio katika jina la Yesu. Wamalize mwaka na mafanikio, na mafanikio, na mafanikio, na mafanikio, ndio, na mafanikio. Wamalize vizuri na mafanikio. Mwache abarikiwe, mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe, mwache hiyo roho ya magonjwa iende, mwache afanikiwe. Baba mchafu, na kuamuru, mwache afanikiwe, mwache, mwache abarikiwe, mwache baba mchafu katika jina la Yesu, mwache abarikiwe. Baba mchafu katika jina la Yesu, mwache abarikiwe. Nimekuja kukutesa, mwache abarikiwe. Sema wewe ni nani? Umezuia nini? Baba mchafu, na kuamuru katika jina la Yesu, mwache abarikiwe haraka, mwache baba mchafu, baba mchafu katika jina la Yesu, mwache abarikiwe. Sema nimekubali. Ongea haraka. Sema nimekubali katika jina la Yesu. Sema nimekubali. Ongea haraka. Sema nimekubali. Sema nimekubali. Baba mchafu katika jina la Yesu. Sema nimekubali. Nimemwacha abarikiwe. Kuanzia leo mikono yake hiyo. Toa mifuko yako. Toa vifungo yako. Mwache. Sema nimekubali. Ongea haraka. Sema nimekubali. Sema nimekubali. Ndio. Nakushukuru Baba kwa sababu wewe ni mwema. Umejaa neema. Wewe ndio wa kuondoa mateso, wa kuondoa vifungo. Wewe ndio Mungu. Baba mchafu katika jina la Yesu. Baba mchafu katika jina la Yesu. Baba mchafu katika jina la Yesu. Achilia. Achilia. Baba mchafu. Baba mchafu. Baba mchafu katika jina la Yesu. Baba mchafu. Naamuru katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Baba mchafu na kuamuru. Baba mchafu katika jina la Yesu. Baba mchafu. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu.
Pepo mchafu na kuamuru. Mwache. Mwache. Pepo mchafu katika jina la Yesu. Mwache. Pepo mchafu. Mwache abarikiwe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwache. Roho ya mateso, roho ya magonjwa, hauna mamlaka. Mwachilie, mwachilie. Mwachilie. Pepo mchafu katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Kila kifungo yako ondoa kwake. Ondoa. Ondoa. Pepo mchafu katika jina la Yesu. Mwache. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Mwache. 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 Beba mizigo yako haraka. Beba. Beba mizigo yako. Beba. Beba haraka. Beba mizigo. Beba mizigo haraka. Waite wenzako. Waite wenzako haraka. Waite. Kazi yenu imeisha. Kazi yenu imeisha. Mwache abarikiwe. Mwache. Katika jina la Yesu. Kila ufalme wa giza umebomolewa. Kila ufalme wa giza. Kila ufalme wa giza. Mateso. Mateso iondolewe. Mateso iondolewe. Mateso iondolewe. Mateso iondolewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Lazima utatii. Lazima utatii. Pepo mchafu na kuamuru katika jina la Yesu. Mwache, mwache, mwache. Pepo mchafu. Mwache katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Hauwezi kaa. Hauwezi kaa. Waite wenzako haraka katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Ongea haraka. Mwache abarikiwe. Waite wenzako haraka katika jina la Yesu. Mwache. Mwache katika jina la Yesu. Mwache. Mwache abarikiwe. Mateso iondolewe. Baba ya mateso na kuamuru katika jina la Yesu. Chomeka. Chomeka mpaka uende. Baba mizigo. Baba mizigo katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mwache. Roho ya mateso ondoka kwake. Ondoka. Ondoka kwake haraka. Baba mchafu katika jina la Yesu. Hauna mamlaka. Nimeharibu ufalme wako katika jina la Yesu. Waite wenzako haraka. Waite haraka. Waite wako haraka. Ita wenzako haraka. Haraka. Afunguliwe. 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 Haya, wengine wakuje. Mateso yote iende. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye rehema. Waliofungwa Baba, wewe ndio Mungu. Umewapea baraka. Umewapea baraka. Lazima shetani akubali. Kuna Mungu anafungua. Kuna Mungu anaondoa mateso. Kuna Mungu anaondoa mateso. Kuna Mungu anaondoa vifungo. Wacha wabarikiwe haraka. Kila mateso iondolewe yote. Kila mateso yote iondolewe. Ondoka. Mwache. Mwache haraka. Mwache haraka. Mwache. Mwache. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Mwache. Umefunga nini? Umefunga nini? Umefunga nini? Ongea na kwenda haraka. Ongea na kwenda. Ongea haraka na kwenda. Katika jina la Yesu. Kila roho mbaya inazuia baraka. Iende, iende. Iende, iende. Kila roho inaleta mateso, iende. Iende katika jina la Yesu. Kila roho inaleta mateso. Mwache. Mwache haraka. Mwache. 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 Katika jina la Yesu. Mwache. Mwache. Mwache katika jina la Yesu. Mwache. Pepo mchafu. Pepo mchafu. Mwache katika jina la Yesu. Ondoa vifungo. Ondoa vifungo katika jina la Yesu. Vifungo iondolewe. Vifungo iondolewe. Mateso iondolewe katika jina la Yesu. Mateso iondolewe. Toa huyo mtoto hapa. Mateso iondolewe. Mateso iondolewe. Mateso iondolewe. Mateso iondolewe haraka. Mateso iondolewe. Mateso iondolewe katika jina la Yesu. Mateso yote iondolewe. Mateso iondolewe haraka. Mateso iondolewe katika jina la Yesu. Kila roho ya mateso iondolewe. Iondolewe. Roho ya mateso iondolewe. Iondolewe. Roho ya mateso iondolewe katika jina la Yesu. Roho ya mateso iondolewe. Lazima mtatii. Lazima mtatii.
Hiyo mikutano ya giza yote. Toa hiyo mtoto, toa hiyo mtoto. Toa hiyo mtoto. Mateso yote iondolewe. Mwacha abarikiwe. Mumefunga nini? Toka pepo mchafu. Pepo mchafu. Mwacha abarikiwe. Pepo mchafu. Na kuamuru. Pepo mchafu. Mwacha haraka. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pepo ya mateso iondolewe haraka. Pepo ya mateso hauna mamlaka. Katika jina la Yesu. Kila aina ya majini, mateso, mateso yote. Pepo mchafu. Ondoka haraka haraka. Pepo mchafu katika jina la Yesu. Pepo mizigo haraka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ufalme wa giza umebomolewa. Umebomolewa. Ufalme wa giza. Pepo ile ya nyoka ondoka katika jina la Yesu. Mwachilie huru. Mwache huru. Mwache huru. Mwache huru. Tapika mizigo yako hapa haraka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila aina ya madhabahu, madhabahu ya kuzimu ibomolewe. Ibomolewe. Madhabahu ya kuzimu inabomoka yote. Ongea haraka, umefunga nini? Toa sauti. Umefunga nini? Umefunga nini? Wewe ni nani umefunga kazi? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Weka maiki hapa. Mfunguliwe. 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 Wacha abarikiwe. Umezuia kazi namna gani? Achilia kazi yake. Achilia kazi. Haraka. Haraka. Achilia kazi. Sema wewe ni nani? Joyce, uko wapi? Kisii. Utaki abarikiwe?
Sitaki, ako na nyota huyu.
Ako na nyota. Umezuia. Umezuia nyota ngapi? Umezuia ngapi? Eh? Ongea haraka. Umezuia ngapi?
Nyota.
Eh?
Nyota zote zote nimefunga.
Umezuia ngapi? Si leo nimetumwa nimfungue. Wewe una bahati. Mambo yako imeisha. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Ndio. Jina la Yesu. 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 Ndio, sema jina la Yesu. Ita tena jina la Yesu. Jina la Yesu. Ita jina. Ita jina hivyo hivyo. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Mwache haraka. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Pepo mchafu. Hauna mamlaka. Pepo mchafu katika jina la Yesu. Mwache. Mwache haraka. Katika jina la Yesu. Mwache. Ita wenzako haraka. Ita wenzako haraka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ita wenzako haraka. Ita wenzako. Ita wenzako. Katika jina la Yesu. Ita hivyo jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mateso yote iende. Mateso yote iende. Waliofungwa wafunguliwe. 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 Magonjwa na kila vita ya shetani iende. Iende. Kila mateso na majini iondolewe. Iondolewe. Magonjwa yote iondolewe. Kila vita ya shetani iondolewe. Kila vita ya shetani iondolewe. Sema iondolewe. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Iondolewe. Iondolewe. Mateso iondolewe. Majini iondolewe. Ita wenzako haraka. Ita wenzako. Ita wenzako haraka. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Muharakishe kidogo. Ita wenzako. Hujamwacha abarikiwe. Utaki kumwacha. Hapa lazima utatii. Hapa lazima utatii. Lazima utatii. Sema wewe ni nani? Wewe ni nani? Ongea. Amebarikiwa. Umezuia nini? Eh? Umezuia nini? Baraka zote zilizofungwa Mungu amefungua. Sema amen. Mungu amefungua baraka zote.
Zilizokuwa zimefungwa. Mungu amefungua. Mungu amefungua. Mumesurrender ama bado mnapigana? Mumeachilia? Oh. Mabaya yote iende katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe umezuia nini? Niambie. Umezuia nini? Hutaki kuongea? Nitarudi hapa nikutese. Mubarikiwe, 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 mubarikiwe. Amen. Kubali, sema nimemwacha abarikiwe. Sema nimesurrender. Inua mikono juu. Inua mikono juu haraka. Sema tumekubali kuna Mungu anaweza. Sema tumekubali. Sema tumekubali. Sema tumekubali. Nimesimamisha kuanzia leo mapepo na nguvu za giza na majini yote, pepo wachafu, pepo wa giza, hamuna mamlaka. Nimeharibu ufalme wenu katika jina la Yesu. Hamuna nguvu juu yake tena katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza nimewaamuru leo mumwache abarikiwe katika jina la Yesu. Nimepomoa ufalme wenu, nimepomoa katika jina la Yesu. Jina la Yesu, jina la Yesu. Pepo wachafu wote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwachilie katika jina la Yesu. Enda kabisa. Sema tumekubali. Tia sauti. Surrender. Surrender. Lala hapa chini. Mwache. Lala hapa. Sema kuanzia leo tumemwacha. Pepo aina ya nyoka. Enda kabisa. Enda. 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 Enda kabisa. Enda. Mwache abarikiwe. Tupie Yesu makofi. Amen.
Shida nilizipata mwaka huu. Wanipenda, wanipenda Bwana, umenipigania. Sijaona uso zako milele. Mwamba wangu, mwamba wangu, kimbilio la maisha yangu. Unilinde na yule mwovu shetani. Niyashinde, niyashinde majaribu yake yote. Ili nione uso wako siku ya mwisho. Mwamba wangu, mwamba wangu, kimbilio la maisha yangu. Unilinde na yule mwovu shetani. Niyashinde, niyashinde majaribu yake yote. Ili nione uso wako siku ya mwisho. Sasa leo nakuomba kwa imani, kibali machoni pako, niongoze kwa uwezo wako Bwana, ili nione uso wako siku ya mwisho. Sasa leo nakuomba kwa imani, nipate kibali machoni pako, niongoze kwa uwezo wako Bwana, ili nione uso wako siku ya mwisho. Mwamba wangu, kimbilio la maisha yangu, unilinde na yule mwovu shetani. Niyashinde majaribu yake yote, ili nione uso wako siku ya mwisho. Mwamba wangu, kimbilio la maisha yangu, unilinde na yule mwovu shetani. Niyashinde majaribu yake yote, ili nione uso wako siku ya mwisho. Mwamba wangu, kimbilio la maisha yangu, unilinde na yule mwovu shetani. Niyashinde majaribu yake yote, ili nione uso wako siku ya mwisho.
Ni uongo si ukweli, watapita wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Wenye dhambi wanasema mbinguni watafika. Ni uongo si ukweli, watapita wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Ni aibu, ni hasara usiposikia.
Ataita majina,
majina ya watu
waliofanya mema,
fanya mema kwake. Utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha?
Ataita majina,
majina ya watu
waliofanya mema,
fanya mema kwake. Utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Tukifika kwake Mungu mbinguni ni furaha. Haleluya kwa washindi, utakuwa wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Tukifika kwake Mungu mbinguni ni furaha. Haleluya kwa washindi, utakuwa wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Ni aibu, ni hasara usiposikia.
Ataita majina,
majina ya watu
waliofanya mema,
fanya mema kwake. Utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha?
Ataita majina,
majina ya watu
waliofanya mema,
fanya mema kwake. Utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha?
Ataita majina,
majina ya watu
waliofanya mema,
fanya mema kwake. Utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani Mbele yetu, hatuogopi, kuna amani. Safiri salama na Bwana Yesu, shida zako zote leta kwa Bwana. Tumaini letu ni Bwana Yesu, atuongoze sote salama. Safiri salama na Bwana Yesu, shida zako zote leta kwa Bwana. Tumaini letu ni Bwana Yesu, atuongoze sote salama.